Kwa vyovyote vile, Mtama ya jana sio Mtama ya leo. Tumepiga hatua kubwa. Mtama ya kesho haitakuwa ya jana wala haitakuwa ya leo. Ninakoiona Mtama ya kesho, kuanzia kesho kwenda mbele, ni Mtama ambayo ina fursa nyingi kwa wanamtama, lakini kwa watu wengine kuja Mtama. Fursa kwa sababu tumejenga miundombinu inayoruhusu hizo fursa ziwepo. Kama tuna barabara, tuna mawasiliano, tuna maji, tuna umeme, tuna shule, tuna afya. Hivi vyote ni msingi wa hizo fursa kuwepo. Kwa hiyo tunategemea tuwe na viwanda, tuwe na uwekezaji mkubwa kwenye baadhi ya maeneo yakiwemo ya kilimo na kadhalika, kwa sababu miundombinu ipo. Kwa hiyo hivi vikiwepo, maana yake ni moja tu kwamba itakuwa ni Mtama yenye fursa, lakini ni Mtama ambayo inasimamia haki za watu. Ndio maana tumepambana kupata halmashauri yetu, tuitengeneze halmashauri ambayo itahakikisha kila mwanamtama, kila anayekuja Mtama anahakikishiwa fursa na haki, kwamba akija atapata haki, lakini atapata fursa ya kujiendeleza. Kwa hiyo Mtama ya kesho na miaka 10 ijayo ni Mtama yenye fursa na haki za kutosha.
Nianze kwa niaba ya wabunge, ya wagombea ubunge wanaogombea ubunge katika majimbo ya mkoa wa Lindi, lakini na wabunge wateule wa viti maalum. Kwa niaba yao, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, la kwanza nataka tukushukuru wewe na kamati kuu na halmashauri kuu kwa kutuamini mimi na wenzangu na kutupa dhamana ya kupeperusha bendera ya chama chetu kwenye majimbo yetu. Ni kuahidi tutashinda kwa kishindo, tutarudisha heshima ya chama chetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, tufikishie shukurani zetu. Imani hii ni kubwa, tunaiheshimu, tunaithamini, tutailinda na kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi wa kishindo. Na kama ulivyoona, baada ya uteuzi wa chama, sisi tumeshikamana, ni kitu kimoja, na ndio maana asubuhi ya leo tumekuja kumuunga mkono mwenzetu wa Mchinga kuhakikisha anashinda kwa kishindo.